Wewe we mgogo fulani, wewe nyambwa fulani kutoka Kintinku huko kijijini huko Kintilia sana huko jirani na Singida. Sikiliza wewe, mimi ni Afande Msomi wa KYEM General Supply. KYEM General Supply, Afande Msomi. Ukifika hapa lazima utaonana na Afande Msomi. KYEM General Supply ni wanunuzi wa scraper katika mkoa wa Morogoro. Popote pale ulipo, sisi tupo. Kama una mzigo wako, piga simu, mpigie simu afisa masoko, ataita usafiri, utakuja kukubebea bure. Na ukishafika hapa ndani ya godauni, unafika unapewa sofa hapo, unakaa unasikiliza kuangalia mzigo wako unavyoendelea, unawekwa kwenye mzani, wewe umekaa tu, yani njoo umevaa, umependeza, umepiga suti yako, unakaa kwenye sofa huku mzigo unaendelea kupimwa. Wewe ukiwa safi, unakuja ukiwa msafi na unatoka ukiwa msafi. Hakuna chochote kitu utakachokishika kia kuchafua. Njoo na shati nyeupe na hautoweza kuiona imeguswa na doa. Njoo na shati nyeupe, tisheti nyeupe, shati nyeupe kama unaenda shuleni vile. Piga suti yako, piga foengo yako, uje hapa kuja kuleta mzigo. Na popote ulipo, sisi tupo. Piga simu kwa afisa masoko, usafiri unaletewa bure, unabebewa mzigo wako, unakuja. Hata kama una tani 100, hela hapa haikati. Hapa ni benki ya wafanyabiashara wa scraper. Muda wowote ule, saa yoyote ile, unafika na unapokelewa na unafanyiwa biashara na hela yako unaondoka nayo. Hapa hatukopi na hauwezi kuleta mzigo wako kwa lengo la kukopesha, ama tukakwambia nenda utarudia, ama nenda tutakupigia simu uje uchukue hela. Hapa hela haikati. Hapa ni kama chemchemi ya kutoka baharini. Yaani hapa hela ndo umefika. Kampuni kubwa ya scraper ya ununuzi wa vyuma chakavu kwa hapa Morogoro. Tuko hapa na mawakala wetu waliopa Morogoro. Unaongea na yoyote yule, nataka kwenda KYEM, nina chuma changu napeleka KYEM, watakuonyesha. Awe mtoto mwenye miaka 5, 10, 18 atakuleta hadi KYEM. Kampuni hii hapa inajulikana kwa Morogoro. Sisi tupo popote ulipo. Nenda Kasumulu utatukuta, nenda Mbeya utakuta KYEM General Supply, nenda Mwanza utakutana na KYEM General Supply, nenda Dodoma utakutana KYEM General Supply, nenda Iringa, nenda Singida, nenda Dar es Salaam, hapo ndo siseme. Kibaha ndipo makao makuu ya KYEM General Supply. Njoo utatukuta ulipo, tupo. Afande Msomi, naiona hii. Na wakati wa baridi pia usisahau, najua nyinyi mlioko interior huko Matombo, Kisaki, Kihonda kuna baridi kali. Unatakiwa amke saa 11 kuwahi kwenye ofisi yako kwenda kufungua na upokee wateja wadogo wadogo wanaokuletea. Sasa kuna baridi, unakuja ukishafika, sisi hapa tunagawa overcoat kwa ajili ya baridi, tunagawa matisheti kwa ajili ya kujistiri mwili wako. Tisheti zipo unapata. Ongea na afisa masoko atakupa utaratibu tisheti unapata vipi. Alafu pia tunaweza tukakudhamini kama mtaji wako haujiwezi, lakini unacho kianzio tunakuongezea. Madam tu uwe umekizi vigezo na masharti, na uogope hela ya mtu, iogope. Pewa hela, chukua hela, nenda kaifanyie kazi, usiipeleke kwa mama ntilie na usiipeleke baa eti ukaenda terminal, uende samaki samaki, uende Star Park. Hiyo hapana. Hatutaki, tunakupa kwa ajili ya kujenga maendeleo kwako, uweze kufanikiwa na utuletee mzigo. Penda hela kama mfuko. Usiwe unachukua hela unapitiliza kama chuma ulete. Chukua pesa, weka mfukoni, tafuta mzigo, leta KYEM. Hapa sisi ndo umefika. Afande Msomi.